Kuna taarifa ambayo ilitoka tarehe 24 mwezi Mei, mwezi wa 5 mwaka huu hapa, ambapo mwanahabari Amaki Ansa aliandika habari inayohusu taifa la Mauritania kuvikaribisha vilabu vya Al Hilal Omdurman na El Merreikh kutokea Sudan kucheza katika ligi ya taifa hilo. Hii ni kutokana na ligi ya Sudan kusimamishwa kutokana na kukosekana kwa utulivu, machafuko kisiasa na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Hatimaye timu hizo mbili bana zimejiunga na ligi ya Mauritania na zitashiriki katika ligi hiyo. Ikumbukwe kwamba El Merreikh na Al Hilal kuna kipindi ushasikia zile tetesi wanakuja Bongo eh? Lakini mwisho wa siku ilishindikana wao kuweza kucheza katika ligi yetu ya Tanzania. So Al Hilal na Al Merreikh zitacheza ligi ya Mauritania. Kwanza tuangalie inaenda kuwa na faida gani katika viwango, yani kwa vilabu vyenyewe viwili vilivyoenda, lakini pia tuangalie pia itakuwa ina faida gani kwa ligi ya Mauritania, lakini pia inatoa tafsiri gani pia. Je, inawezekana kwa vilabu vingine kuapply kucheza katika mataifa mengine ambayo sio mataifa yao?
Inawezekana watu waka-apply kwenda kucheza sehemu nyingine, ila uwe na sababu ya msingi, sio kwa sababu tu umeamua kwenda kucheza. Yaani nitokee sasa hivi useme labda Real Sociedad hadi aamue tu kuja kucheza Premier League, lazima kuwa kuna sababu ya msingi ya kukufanya kuja huku.
Yeah.
Kwa hiyo hichi ambacho kinatokea kwa Sudan, unaona kabisa ni namna ambavyo mpira unatakiwa uchezwe na mazingira yaliyoko kwenye taifa lao hayaruhusu hicho kitu kutokea, na ndio maana walikuwa wana opt sehemu tofauti tofauti kuhakikisha wanapata hiyo nafasi ya kwenda kucheza. Tanzania hapa kulikuwa kuna story hizo, haikuwa, ila imetokea watu wameenda huko Mauritania. Mimi naamini kikubwa ni hivi vilabu vinatamani kuendelea kuweka timu yao kwenye mazingira mazuri. Kama utakumbuka kipindi ambacho hawachezi mashindano yoyote, kuna baadhi ya wachezaji walitaka kuondoka kwa sababu hawaoni kinachoendelea. Yaani mimi niko kwenye timu, yes,
Yes. Kuna wengine waliondoka kabisa, akiwemo yule winga wao yule.
mimi sichezi, nakaa kwenye timu nasubiri nini? Kwa sababu mimi kinachotakiwa kuniweka hapa ni kucheza. Kwa hiyo mimi naamini kuna namna ambavyo vilabu vyenyewe vimechungulia, vinaona hii nafasi kwa timu zao kuhakikisha zinapata mazingira mazuri, tunapata ligi ambayo itaenda kuwaweka sawa. Ikitokea machafuko yanamalizika, timu yetu inarudi iko kwenye njia nzuri, inaweza kushindana, na ikitokea inapata nafasi mashindano ya Afrika, hatui wageni, kwa sababu hatutaanza tena kuanza kuitengeneza timu yetu. Timu tayari inajua nini inatakiwa kufanya, tunacheza kwenye muundo upi. Kwa hiyo kwao inakuwa ni faida. Kitu kingine ni watu kupay attention na ligi ya Mauritania, kwa sababu tutataka kuona ni kitu gani kinaendelea kwenye ligi baada ya ujio wa El Merreikh pamoja na Al Hilal.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naamini pia watu wengine watazidi kuongezeka kufuatilia ligi ya Mauritania na wale ambao wana
Na kwenye hoja hiyo hiyo ni kuongezea kitu kidogo. Hizi timu unajua zina fan base kubwa ya ndani na nje ya Sudan.
yes
Kwa mfano maeneo ya Middle East kule huwa wana mashabiki wengi, na kuna wakati kwa mfano Al Hilal walikuwa wanapata funding. No, ni Al Merreikh walikuwa wanapata funding kutoka kwa yule waziri wa burudani wa Sudan, Turki Al-Shak.
Okay.
Kwa hiyo hiyo itasababisha kwamba ile fan base itakapokuwa inafuatilia yanayoendelea kuhusu Al Merreikh na Al Hilal, by default watakuwa wanapata taarifa pia kuhusu ligi ya Mauritania.
watu wengine
Hilo ni moja. Lakini pili, I believe kutakuwa na faida katika uchumi wa ligi ya Mauritania kwa sababu Al Hilal na Al Merreikh wana msuli wa kifedha kuliko nadhani timu zote zinazoshiriki ligi ya Mauritania. Ukiangalia sponsorship yao, ukiangalia wale watu ambao wanadhamini hizi timu walioko ndani na nje ya Sudan. Kwa hiyo na Mauritania kuna wachezaji, ni vile watu tu wa scout mpaka kufikia huko. Kwa hiyo faida nyingine ambayo inapatikana ni kwamba wachezaji wa Mauritania watakuwa exposed kwa hizi timu mbili kubwa, kwa sababu kule Sudani matatizo hayatakuwa milele, ujue.
Yes.
Kuna siku tu yataisha na mambo yatakaa sawa, na itakuwa ndio hivyo kwamba tushajua kwamba kuna wachezaji wanapatikana huku.
Mambo yatakuwa kawaida.
Kwa hiyo ni soko lingine limefunguka.
Yes, na nafikiri watu wanatakiwa fahamu pia ligi ya Mauritania wakiongezeka watakuwa 16 kwa sababu ligi yao ina watu
14.
14.
14. Na moja kati ya vilabu ambavyo watu wengi pengine wanafahamu ni FC Nouadhibou ambayo imeshashiriki michuano kama hii ya Afrika. Kwa hiyo tusubirie kwa vilabu hivyo ni kitu gani ambavyo vinaenda kuongeza katika taifa la Mauritania. Nikukumbushe kwamba una dakika takriban 28 hivi za kucheza mshiko tena kwa mpigo.
Na unaweza ukacheza sasa hivi kupitia Vodacom, kupitia Airtel, lakini pia Halotel na Tigo. Cheza sasa hivi, namba kampuni ni 551 551, lakini kumbukumbu namba andika 111 au neno mshiko kwa herufi kubwa, alafu utaweka shilingi 1000, utajishindia shilingi 200,000 ambayo nakwenda kuitoa mimi baadaye saa 5 na dakika 55 kwa saa za Afrika Mashariki. Changamka hivi sasa ili pesa hiyo ya kwako. Naona hujacheza, nikiangalia hapa watu ambao wanacheza wamecheza wengi sana, lakini wewe ambao unanisikiliza hapa najua hujacheza. Kwa hiyo cheza hivi sasa ili uweze kuondoka na shilingi 200,000. Hii ni ahadi ya kweli kabisa ambayo nitakwenda kuitimiza. Yes, bana, jana zilitoka tuzo mbalimbali za kwenye ligi kuu ya nchini Uingereza, pale Uingereza by the way, kuhusiana na chama cha mpira wa miguu nchini Uingereza, na tuliona Phil Foden akishinda tuzo ya mchezaji bora wa mwaka Player Football PFA Player of the Year, lakini pia Cole Palmer akishinda mchezaji bora chipukizi wa mwaka wa PFA, lakini pia mchezaji bora wa mwaka katika Championship alikuwa ni Crysencio Summerville ambaye amesajiliwa na timu ya West Ham kutokea Leeds United. Lakini hapa sasa kuna kitu kiliibuka kikubwa sana baada ya kikosi cha ligi ya Uingereza kutajwa, na naweza nikakitaja hapa hicho kikosi, lakini tambua kabisa kuna baadhi ya wachezaji walikosekana katika kikosi hicho. Kwanza David Raya alisimama kama kipa, lakini katika eneo la ulinzi ni William Saliba na Virgil van Dijk, lakini wakati huo Gabriel Magalhaes na Kyle Walker au akimaliza katika back four, lakini Rodri, Declan Rice na Martin Odegaard katika eneo la midfield, lakini wakati huo Phil Foden, Erling Braut Haaland na Ollie Watkins wakisimama katika eneo la ushambuliaji. Kikosi bora cha msimu. Hapa amekosekana Bukayo Saka ambaye naye pia alikuwa na performance nzuri, lakini kubwa kuliko ni kuhusiana na kukosekana kwa Cole Palmer ambaye huyu ndiye mchezaji ambaye alihusika kwenye magoli mengi zaidi kuliko mchezaji yote ambaye yuko katika kikosi hiki. Nije kwako Jeffrey. Kwanza kikosi unakiona kina kasoro gani katika wachezaji waliopo, na tuje sasa katika issue ya Cole Palmer. Je, Palmer alistahili kuwepo ndani ya kikosi cha msimu uliopita ambacho kimetajwa kwa siku ya jana?
Tukianza hapo kwa Palmer, yes, Palmer alistahili. For me ningemchomoa Odegaard nikamweka Palmer. Zaidi tu ya hapo nadhani ni kikosi ambacho hakina reflection ya timu inavyotakiwa kucheza kwa sababu even though sawa kinaweza kucheza kwa sababu kuna mambo ya back three and what not, lakini nimeona hapo mabeki wametajwa VVD, Saliba na Gabriel ambao wote ni mabeki wa kati, na there's only one true left right back ambaye ni Kyle Walker.
Yes. Magalhaes wakati Kyle Walker.
Sasa inamaanisha kwenye Premier League msimu uliopita hapakuwa na fullback ambaye alicheza vizuri kiasi cha kustahili kuwepo hapo.
Yani na wewe na mimi tuko sawa.
Yaani
Kiukweli mimi ni swala la Kyle Walker kuwepo hapa mimi nimelishangaa sana.
unaona anachokiongea Jeff, ni mimi nimewahi kuuliza mara kibao. Ukiangalia hata kwenye kikosi cha UEFA kuna vitu unaviona unajiuliza kwenye Champions League kwamba hakuna left back.
Yani ni kama wanalazimisha. Unajua shida ni nini? Shida ni kwamba kwangu mimi, kwa maoni yangu, sio lazima sana kutengeneza kikosi cha wachezaji bora 11 kwa sababu kwanza sio kweli kwamba ligi ina wachezaji bora 11 peke yake. Wachezaji ni zaidi ya hao. Kwa hiyo labda wangekuwa wanafanya kama wanavyofanya kwenye NBA, kuna zile wanaita all NBA defense hivyo. Ndio kidogo hata zile pia wakati mwingine huwa zinakosa uhalisia. Lakini kitu cha pili, kama kweli mmeamua, maanake mmeshaamua kwamba tunahitaji kikosi cha watu 11, basi kuweni realistic. Mmeamua kwamba tunahitaji center backs wawili, stick to those.
Hata kama kuna wengine wamefanya vizuri kiasi gani.
Mmeamua kwamba yes, mmeamua kwamba ma center back waliofanya vizuri zaidi ni Saliba na VVD.
Basi.
Stick na hiyo. Mmeamua kwamba ni Gabriel na Saliba, achaneni na VVD. Umeelewa? Kwa sababu katika hali ya kawaida ni kama unajaribu kuridhisha watu, lakini hakuna hoja ambayo unaitengeneza. Wewe ukiamua kwamba bwana, mimi kwangu mimi hapa mtangazaji bora ni Rich Kiza, let it be. Lakini ukianza ile kwamba mimi kwangu mtangazaji bora ni Rich Kiza, Lakini honorable mention Evans Evodius, come on, utakuwa unafiki sasa huo.
Namkubali Rich Kids.
We amua kwamba bwana ni huyu ni huyu. Baki na uamuzi huo.
Na Jeff Leo, wakati umezungumza hapo ukasema yes, inawezekana kikosi kisiwe kimebalance katika eneo la ulinzi, lakini kuna mifumo inaweza ikasababisha timu ikacheza. Lakini bado hata katika huo mfumo sijui back 3 bado nakosa majibu ya kwamba nani ambaye atakuwa pair Kyle Walker, tuseme kushoto, tuseme wana back 3 kweli.
Bado
Yani hapo ambacho kingewezekana kufanywa, tengeneza orodha kwamba kuna magolikipa watano. Mmoja ambaye amekuwa outstanding kwa vigezo hivi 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 ni David Raya. Mafullback wa pembeni wako hapa 10, ambaye amekuwa outstanding ni Kyle Walker. Mabeki wa kushoto tunao 10 hapa, ambaye amekuwa outstanding ni Marc Cucurella.
Yeah.
Mabeki wa kati tunao hapa 10, tunahitaji wawili tu, hao ni VVD na Saliba. End of story. Mnachagua mfumo labda ambao utaguide, au labda tunakwenda na flat 442 kwenye eneo la midfield, viungo wa chini tumeamua kwamba kiungo bora ni nani anacheza Arsenal pale, Declan Rice,
Declan Rice.
Declan Rice.
huyo ndiye. Attacking midfielder tumeamua kwamba ni Martin Odegaard. Ni Martin Odegaard. Winga wa pembeni Bukayo Saka, winga wa pembeni mwingine Cole Palmer, washambuliaji Erling Haaland na Ollie Watkins.
Yes. Foden labda. Ollie Watkins.
End of story. Simamieni hao maamuzi. Lakini mkitaka kwamba bwana sasa unajua tusipomweka hapa VVD kuna watu watazungumza.
What?
Kwa hiyo tuwaweke hapa wote watatu, you end up not making sense kwa sababu nani sasa hapo beki wa kushoto?
Yes. Lakini Jeff Lea pengine okay, sasa turudi sasa katika swali la mtazamo pia na maoni yako kuhusiana tuseme na hapo kwenye hiyo au mabeki watatu ambao wametajwa.
Yeah.
Kuna Virgil van Dijk, kuna Gabriel Magalhaes na William Saliba. Toa beki mmoja hapo ambaye unaona hastahili.
Wala hata usifike mbali, VVD.
Unamtoa?
Yeah.
Kwa nini?
Aliyemaliza juu ya wenzie kwenye ligi nani?
Si Arsenal amemaliza juu.
Nani alikuwa na defense bora ligi nzima?
Arsenal.
Story imeisha hapo.
Okay. Sawa sawa. Lakini mchezaji mwingine ambao unaona labda hakustahili kuwepo kabla sijaenda kwa Evans?
Ndo kwangu mimi
Kwa sababu ulisema sasa zile angeondoka Odegaard akae Cole Palmer.
okay, maybe Odegaard ningeweza kumjumuisha kwa sababu Cole Palmer anatokea pembeni. Kwa hiyo Odegaard bado angeweza kuchukua spot yake kama attacking midfielder.
Lakini pia Palmer ni attacking midfielder vile.
Lakini mimi ambaye hapo Palmer anacheza pembeni zaidi kama more like a winger, yani ni forward ambaye anatokea pembeni.
Anatokea pembeni anaingia katikati.
Yes. Hapo mimi kwenye eneo la ningeweza kumtoa Odegaard nikamweka Bruno Fernandes, lakini mwisho wa siku Odegaard ameachieve nafasi ya juu zaidi kwenye ligi. Nadhani pia takwimu zake zilikuwa nzuri kuliko Bruno. Kwa hiyo unaweza usiwe na hoja sana ukimtaja Bruno hapo. Kwangu mimi ambaye hajastahili sana hapo ni VVD. Waliotajwa mbele, rudia tena.
Waliotajwa mbele ni Ollie Watkins, lakini pia Erling Haaland na Phil Foden.
Mimi nadhani ningemtoa Foden nikamweka Cole Palmer.
Foden ambaye ni mchezaji bora wa msimu.
Kwangu mimi Foden nani Palmer alikuwa na msimu bora kuliko Foden individually.
Okay. Evans, kwako wewe sasa, je, umeridhishwa na kutokuwepo kwa Cole Palmer ambaye amehusika kwenye magoli mengi kuliko mchezaji yeyote, akifunga magoli zaidi ya 21, akitoa assist zaidi ya 11, amehusika kwenye double figures, yani assist zaidi ya 10, magoli zaidi ya 10. Hayupo ndani ya kikosi. Kwanza umeridhika na kile ambacho kimetokea kwake?
Ndo maajabu ya mpira. Sijaridhika kwa hichi. Unajua Cole Palmer tukizungumza msimu uliopita, ondoa contribution yake ya magoli, tunaiweka wapi Chelsea? Yaani ondoa tu mchango wake wa magoli na assist, unaiweka wapi Chelsea? Kwenye wakati mgumu sana. Mchukue Phil Foden, ondoa magoli aliyofunga na assist, bado anaendelea kuwa kwenye mazingira rafiki. Kwa hiyo mchango wa Cole Palmer ni mkubwa ndani ya Chelsea kuliko ambavyo Phil Foden ameisaidia Manchester City.
Kwa maana hiyo ni kwamba usaidizi wa Cole Palmer kwa Man City kwa Chelsea ulikuwa mkubwa kuliko Foden.
Kwa Chelsea, Foden na Manchester City
Okay, kwa hiyo swala naweza nikalink mazungumzo yako na kwamba pengine Foden hakustahili tuzo ya mchezaji bora wa msimu.
inaweza pia
Nani ambaye alikuwa anastahili?
Ukiniuliza alikuwa na style, nitamweka Ollie Watkins.
Mchezaji bora wa msimu.
Yes, alikuwa na style.
Okay, kwa hiyo hapa sasa tunapata majibu kwamba kwenye kikosi chako angekuwepo Cole Palmer, Ollie Watkins na Erling Haaland.
Yes, yani hapo ningekuwa nimemaliza. Kwa sababu Phil Foden kuna vitu anavifanya vinatokea kwa sababu ya watu walionao. Itazame Chelsea, itazame Aston Villa. Unaamini Phil Foden angeperform kwenye daraja hilo angekuwa kwenye timu hizi?
Sasa hiyo ni Ramli.
Ndo nakwambia, yani kwa performance ambayo amekuwa nayo msimu huu, unategemea angekuwa kwenye club ambayo haikupi garantia nafasi zaidi ya 10 kwenye mchezo, unategemea angeperform kwenye daraja hilo? Mwangalie Cole Palmer, yeye ndo create nafasi, yeye ndo hafunge goli hizo hizo ambazo anatakiwa kufunga. Timu ina Jackson, timu ina Nkunku, timu ina kina Modric, kina Raheem, wameshindwa kupick pale ambako Cole Palmer amepick. Angalia namna ya role ambayo anaicheza. Ameamua michezo mikubwa yote. Kwa hiyo mimi naamini Cole Palmer alikuwa ana deserve kuwa kwenye hicho kikosi, na ndio maana tuzo ya mchezaji chipukizi ameichukua kwa sababu ya performance aliyokuwa nayo.
Amechukua.
Imekuwa ni performance bora kabisa kwa msimu huu, naamini akiendelea kwenye hichi ambacho amekifanya kwenye msimu uliomalizika, namuona kabisa ni moja kati ya wale wachezaji ambao wataimbwa muda mrefu kwenye ligi kuu ya Uingereza.
Okay, kikosi umeridhika nacho?
Mimi
David Raya, Saliba, Van Dijk, Magalhaes, Kyle Walker, Rodri.
yani inaweza ikawa wachezaji wote wameperform kwenye daraja kubwa. Tukienda kwenye uhalisia uwanjani wanachezaji,
Hapo unamzungumzia nani?
na kuuliza tu, yani swali rahisi,
Wanacheza vizuri ndio maana walikuwepo hapa.
ndo nakwambia haya sasa tunapanga timu yetu.
Aha, okay, ni kwa maana kwamba tutengeneze kikosi.
Yes, tunachezaje uwanjani? Unataka kuniambia utamweka Gabriel acheze mbavu ya kushoto? Tumemwona akicheza akiwa Arsenal, uchochoro, hakuna lolote la maana analifanya kule. Kwa hiyo unaona kabisa ni timu ambayo huenda labda tumeangalia tu performance ya mchezaji mmoja mmoja bila kuzingatia matumizi uwanjani itakuwaje. Huenda Virgil van Dijk ameperform kwenye daraja kubwa yeye binafsi, ukiondoa makosa ambayo Liverpool imeyafanya kumaliza nafasi waliokuwa, inaweza ikawa yuko kwenye njia nzuri. Ila tumchukue Virgil van Dijk, mchukue Saliba, mchukue Gabriel, tutengeneze timu ambayo inaenda uwanjani kucompete. Unamweka Gabriel anasimama wapi kama hatacheza center back?
Lakini vikosi kupangwa hivi Evans, sidhani kama mara ya kwanza.
Tuchukue basi wanacheza back. Ndio maana nimekwambia kwenye eneo zima la kikosi nimekuwa na doubt kwenye vikosi vya ligi nyingi sana, vikosi vya Champions League kibao, kumekuwa na huu mpangilio wa wachezaji. Kuna watu unaona uwanjani kwenye kikosi, yes, wameperform kwenye daraja kubwa, ila tukija kwenye uhalisia wao kwenda kuperform uwanjani, kuna watu kwenye maeneo hawezi kukupa hicho kitu.
Kuna kwa mfano, ngoja nikutolee mfano Evans. Kuna mwaka nadhani ulikuwa ni 2013 au 14, Bayern Munich walikuwa wametoka kushinda UEFA Champions League. Alafu timu za Hispania zilikuwa zimetoka sijui robo finali, sijui nusu finali ile.
Msimu huu zilitolewa nusu finali zote.
Sawa, kwenye kikosi bora cha UEFA kile. Sawa, central defenders bora walioingia kikosini walikuwa ni Gerard Pique na Sergio Ramos. Hakukuwa na beki wa Bayern Munich kama Jerome Boateng ama Mats Hummels nadhani ambao ndio walikuwa wamefanya vizuri wakati huo. Umeelewa? Kwa hiyo wakati mwingine watu wanaunda hivi vikosi sijui tuseme kisiasa, sijui tuseme kibiashara, lakini mara nyingi huwa havireflect uhalisia.
Nafikiri narudi pale kwenye kile ambacho umekisema. Inawezekana kisiasa, lakini pia kwa asilimia kubwa ndio hiyo kuonekana kwamba hawataki lawama.
Au unakuta kama hivyo watu wanapiga kura kwa sababu unajua maoni ya watu mara nyingi yanakuwa dictated na hisia zao.
Yes. Na hisia.
Wakati mwingine inakuwa sio uhalisia. Kwa mfano tukiondoka hata kwenye kikosi, nenda kwenye tuzo ya Ballon d'Or mwaka 2010. Ule ulikuwa ni mwaka ambao mtu kama Diego Milito alikuwa na msimu bora, amekuwa top scorer kwenye Serie A, amekuwa top scorer kwenye Coppa Italia, amekuwa top scorer kwenye UEFA Champions League, alifunga goli kwenye kila knockout round ya UEFA Champions League, kila knockout round ya Coppa Italia. I'm not saying alitakiwa aingie kwenye shortlist ya watu watatu wale ama atwae Ballon d'Or, hakuingia hata kwenye top 20.
Watu wamemweka pembeni.
Wesley Sneijder alitwaa treble akaisaidia Holland kufika fainali ya kombe la dunia. Tuzo akaja kupewa Messi ambaye achievement yake kubwa huo msimu ilikuwa ni kutoa La Liga tu.
Labda na Copa del Rey.
Ametolewa na Inter Milan, ametolewa na Ujerumani kwenye kombe la dunia.
Umeelewa? Kwa hiyo mara nyingi hivi vitu kwenye tuzo, kwenye hivi vikosi ni vigumu sana ku make sense. Kama na ni kwa sababu kuna watu wengi sana wa kuwaridhisha, kuna watu wengi sana wa kuwa consider. Kwa hiyo haitengenezi uhalisia. Kwa mfano mashindano yanapoanza msimu mzima, huwezi kuniambia kwamba eti ni lazima sana tutofautishe labda kati ya Saliba au Gabriel, au uanze kuwaza kwamba bwana, unajua hao wote wako Arsenal, kwa hiyo hebu tu sneak in mtu wa Liverpool kidogo hapa tusionekane Arsenal sana. Kama mmeamua kwamba wachezaji wa Arsenal wote ndio wamefanya vizuri, wekeni wachezaji wa Arsenal wote.
Sawa sawa, dakika ni 43, zimebaki dakika takriban 12 za kucheza mshiko tena kwa mpigo. Nataka nikukumbushe hapa kabla ya kuelekea sehemu nyingine, endelea kucheza hivi sasa kwa kutumia mitandao ya Halotel, Vodacom, Tigo na Airtel. Tumia Tigo hivi sasa kwa kubonyeza nyota 150 nyota 01 alama ya reli, chagua namba 4 lipia bill, chagua namba 3 kisha weka namba ya kampuni ambayo ni 551 551, ingiza namba ya kumbukumbu ambayo ni 111 au andika neno mshiko, weka kiasi cha shilingi 1000, ingiza namba ya siri kuruhusu muamala kutoka. Lakini kwa ambao unasikiliza sasa hivi ambao unatumia mtandao wa Airtel, piga nyota 150 nyota 60 alama ya reli, chagua namba 5 lipa bill, chagua namba 4 weka lipa namba ambayo ni 551 551, kiasi na shilingi 1000 tu. Hivi 1000 tunalihitaji kimtamta.
Sisi tuna kauli tunaita mshale.
Kuna buku, buku kuna shale. Kwa hiyo hiyo 1000 unaiweka pale, alafu namba ya kumbukumbu ni 111, au andika neno mshiko, ingiza namba yako ya siri kuruhusu muamala kutoka. Hiyo ni kwa Airtel. Lakini kwa Vodacom piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 4 lipa kwa M-Pesa, chagua namba 4 weka namba ya kampuni ambayo ni 551 551, ingiza namba kumbukumbu ambayo ni 111 au andika neno mshiko, kiasi ni shilingi 1000, ingiza namba ya siri, bonyeza namba 1 kuthibitisha. Nimalizia kwa ambao wanatumia Halotel, piga nyota 150 nyota 88 alama ya reli, chagua namba 4 lipa bill, chagua namba 3 kuweka namba ya biashara, weka namba ya biashara ambayo ni 551 551, weka namba ya kumbukumbu ambayo ni 111 au andika neno mshiko, weka hilo shale 1000 hiyo, ingiza namba yako ya siri, bonyeza namba 1 kuthibitisha. Twenzetu Marekani. Leo tuende Marekani na nimeona kauli moja kupitia chombo cha habari cha CBS Sports inayomhusu Anthony Edwards, moja kati ya vijana ambao mimi nakubali sana kwenye NBA. Anacheza pale Minnesota Timberwolves, wanamuitaga The Ant.
Yeah. Minnesota Timberwolves.
Sasa bana, huyu kijana ana umri wa miaka 23.
Yeah.
Nafikiri tushawahi kuzungumza habari zake kidogo.
Yeah.
Bana ameamua kukichokoza kizazi cha wazee. Kasema wazee bana, nyie msiniambie chochote. Anasema mimi sijawahi kuangalia kipindi cha nyuma sana NBA, lakini wanasema kwamba ilikuwa ni ngumu kuliko hivi sasa, lakini sidhani kama kuna mtu alikuwa na zile skills au ujuzi. Michael Jordan peke yake ndio alikuwa ana huo ujuzi kwa asilimia kubwa kwenye ligi ya kikapu. Unaelewa ninachomaanisha?
Yeah.
Ehe. Kwa hiyo anasema hivyo kwamba zamani kwenye hicho kizazi cha kina Kobe, cha kina Michael Jordan,
Yeah. Yeah.
Okay, na Magic.
kina sema Magic ilikuwa nyuma kidogo eh?
Yeah. Magic alikuwa ni wa nyuma kidogo.
Magic alikuwa nyuma kidogo, na huyu mwingine alikuwa anachora anajipiga piga sana Dennis Rodman, kwamba hakukuwa na watu ambao wana skills sana kuliko Michael Jordan, kwamba Jordan peke yake ndiye alikuwa na skills, pamoja na kwamba walikuwa wanajigamba au wanajigamba kwamba ligi ya zamani ya kikapu ilikuwa ni ngumu kuliko ya sasa hivi.
Rodman.
Nianze kwako Evans kabla sijaja kwa Geoffrey. Nafikiri tutamaliza hii.
Yeah.
Naamini ni mawazo yake tu. Unajua kila mtu ndo kile ambacho Jeff ametoka kukizungumza. Ikiwa ni mawazo yako, kuna muda unaweza ukatumia tu hisia kwa sababu unampenda mtu fulani, unaweza ukaamua kumzungumzia vizuri, ila sidhani kama ni kweli kwamba ni Mike Jordan peke yake ndo mchezaji pekee alikuwa na skills NBA. No.
Na tena naongeza nasema kwamba ndio maana walipomuona Kobe Bryant wakasema wow, oh my God.
Kwamba ndo mchezaji mwingine amekuja kuonekana. Sidhani, mimi naamini ni mawazo yake binafsi na ni kwa sababu tayari kumekuwa na ile picha ambayo inamdrive watu wanamfananisha na MJ. Naamini hicho ni kitu ambacho pia kinamdrive yeye kuzungumza hivi, ila watu wenye skills walikuwepo. Kwa hiyo sioni sababu ya msingi kupinga ambacho yeye anakiwaza. Kikubwa ni aamini kwenye anachokiamini, ila walikuwa watu wengi sana wanafanya vitu vikubwa, wamefanya vitu vimetokea. Na ukiuliza baadhi ya wachezaji Watakutajia watu wao ambao walikuwa ni role model na hawawezi kumtaja Mike Jordan, ila yeye anamtaja kwa sababu ndo mchezaji anayempenda. Kwa hiyo kuna time hisia zinapeleka sisi tuchague kile ambacho tunatamani kukisikia, tunatamani kukiona na kitatufurahisha pale ambako tutakuwa tunakizungumzia. Kwa mimi simshangai Anthony Edwards kwa hichi ambacho anakizungumza.
Geoffrey, watu wanaamini sio kwenye basketball tu, yani hadi katika tu maisha ya kawaida mtu anaweza kwambia nyinyi vijana wa sasa hivi kuna maisha ambayo msingeweza kuishi kipindi cha nyuma nyie. Mimi nilikuwepo kwenye uzee wangu na nilipo kwenye ujana wako. Na hadi kwenye football pia unaweza kushangaa mtu anakuambia mchezaji fulani alikuwa bora kwa sababu aliweza kumshuhudia, na hiki ndo kinachotokea tena. Kwa upande wako, tukiachana na masuala kwamba yes, pengine labda watu wanasema amekosea kizazi cha zamani heshima, je, ni kweli? Tuangalie ule uhalisia wa kile alichokizungumza.
Kuna kwa mfano kwenye X kule,
Mtandao okay.
yes, huwa kuna neno linatumika. Kuna watu wanaitwa nostalgia merchants.
Du?
Neno nostalgia maana yake ushawahi kupata hisia fulani ya kukumbuka kitu na ukatamani urudie kwenye, yani labda kwa mfano watu wengi huwa wana maisha fulani ya furaha sana wakiwa watoto, na kadri unavyozidi kukua maisha yanakupa majukumu, yanakupa new realities, you realize kwamba you would rather go back kwenye ile state ya utotoni uliokuwa nayo.
Ndio.
Hiyo feeling inaitwa nostalgia. Sasa nostalgia merchants ni watu kwa mfano wazee wa zamani wale. Siku hizi wachezaji hamna bwana. Hamna wachezaji siku hizi. Wachezaji tumewaona sisi bwana. Unajua ile au unakuta mzee wako, nyinyi vijana siku hizi elimu yenu rahisi bwana.
Ndio.
Wewe unaweza ChatGPT zipo hizi. Elimu tumesoma sisi. Unajua hao ndo nostalgia merchants kwamba kadri unavyozidi kukua maisha yako yanazidi kugubikwa na nostalgia, yani ile feeling ya kutamani urudi kwenye state fulani uliyokuwepo.
Nostalgia mechans. Unahisi? Na hiyo Geoffrey inatokana na wivu au kitu gani?
No, sio wivu, ni inatokea automatically tu. Inatokea kwa sababu unajua kadri unavyozidi kuishi you realize kwamba siku zako bora ni zile ulizoziacha na sio unazozielekea maisha yako hivyo.
Unazoziendea. Okay.
Sasa tukija kwenye hii kauli, sidhani kama Anthony Edwards amemaanisha kwamba zamani kulikuwa hakuna wachezaji wenye skills. Skills walikuwa nazo. Lakini alichomaanisha ni kwamba MJ ndio alikuwa anaonekana kama mtu ambaye ana ile full package. Sawa? Kwa sababu MJ alikuwa anaweza kushoot, even though hakuwa mtaalam sana, lakini alikuwa na uwezo mzuri wa kawaida wa kushoot. Alikuwa athletic, ana uwezo wa kudunk, alikuwa anacheza defense vizuri, lakini pia alikuwa ni mtu ambaye ana bidii. Umeelewa? Na ndio maana hata asingesema hii kauli Anthony Edwards, lakini ukiangalia the way ambavyo Michael Jordan alikuwa anapata ile superstar treatment, unaweza ukahisi kwamba labda hakuwepo mtu kama Dr. J, unaweza ukahisi hakuwepo mtu kama Dominique Wilkins, unaweza kuhisi kama hakuwepo mtu kama Larry Bird, ama hakuwepo mtu kama Earvin Magic Johnson.
Magic Johnson.
Kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo mimi binafsi vinanishangaza ni kwa nini Magic Johnson hayupo kwenye conversation ya greatest of all time, wakati mimi kwangu mimi I believe, naamini kabisa kwamba Magic Johnson is a way better player kuliko Michael Jordan.
Hata mimi naamini hivyo.
Yani kwa sababu Magic Johnson, kwa watu wasiofahamu, fainali ya kwanza ya Magic Johnson ya NBA, Magic Johnson alikuwa ni point guard.
Hata mimi naamini hivyo.
Sawa, lakini kwenye ile series ya kwenye moja kati ya fainali za NBA, alicheza kama center na alicheza vizuri tu kwa sababu ana mwili mkubwa na ana uwezo wa kucheza ile role, yani anayo hiyo skill set ya kucheza hiyo role. Even though uwezo wake wa kupass na uwezo wake wa kudribble ulikuwa unamfanya awe point guard mzuri kuliko ambavyo alikuwa center, lakini alikuwa na uwezo mzuri wa kucheza kwenye eneo la center na usione kama kuna uhitaji wa hicho kitu. Lakini brand ya Michael Jordan inahusishwa kabisa na brand ya NBA, yani kana kwamba katika wakati ambao NBA ilikuwa haina nyota, Michael Jordan ndio mtu ambaye aliiokoa NBA. Sasa Michael Jordan alikuwa anapewa special treatment, unajua hata na marefari. Kuna wakati marefa alikuwa anamuuliza Michael Jordan opinion yake kwamba bwana, hapa tuiteje, tuite foul au tusiite foul. Sasa hiyo ni kutokana na brand yake na personality yake, and maybe sio sana kuhusiana na uwezo wake wa kucheza, kwa sababu hata watu wengine walikuwepo. Lakini ambacho kinampa sifa Michael Jordan ni kwamba alikuwa ni mtu ambaye anaonekana amekamilika kwenye maeneo mengi. Sasa Ukimsikiliza mtu kama Gilbert Arenas. Gilbert Arenas ni mchezaji wa zamani wa NBA, amecheza Washington Wizards, amecheza Golden State Warriors na sasa hivi ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya uchambuzi akiwa anatoa maoni yake kama mchambuzi.
Ambaye ni nani?
Gilbert Arenas anaamini kwamba actually NBA ya sasa hivi, ni mmoja kati ya watu wachache ambao wanaamini NBA ya sasa hivi ni ngumu kuliko NBA ya zamani. Na amewahi kufanya utafiti na akautolea ushahidi kwamba defense ya zamani ni kama watu walikuwa wanaachiana tu, kwa sababu kwanza wachezaji wengi walikuwa hawako fit. Yani mtu anaingia kwenye game ameshalewa au amekushavuta, amesniff madawa, kwa sababu zamani kulikuwa hakuna discipline kama iliyoko sasa hivi, which means kwamba zamani kulikuwa na wachezaji wengi ambao walikuwa na uwezo wa kawaida, so game ilikuwa rahisi wakati huo kwa watu kama kina Michael Jordan kuliko ilivyo sasa hivi, kwa sababu think of it this way, kuna wachezaji wangapi ambao ni bora tu sasa, yani kwa sababu ukiangalia hata kilichokuwa kinatokea kwenye timu ya Marekani kwenye Olympics, Jayson Tatum ni mchezaji mzuri, lakini you can't tell me kwamba eti alikuwa ana haki lazima aanze kwenye kile kikosi ambacho kina wachezaji wakubwa na waliweka historia.
The Avengers.
Umeelewa? Lakini huu mjadala unakuwepo kwa sababu sasa hivi kuna idadi kubwa ya wachezaji wazuri all across the league.
Okay, Joff, na subiri na acha nitoe tu announcement afu malizie.
Kwa hiyo mchezaji ambaye anacheza sasa hivi, yeah.